Tumetoka mbali, tumemfuata, toka mbali, tumemfuata.
Yes bwana, Misso Misondo pamoja na kikosi chake chote tayari wameshawasili mkoani Dodoma, na jambo la kwanza kulifanya baada ya kufika Dodoma ni kutembelea bungeni kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya bunge ambavyo vinaendelea hivi sasa. Na siku hii ya leo ilikuwa ikijadiliwa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wake Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Na kama unavyoona tayari wameshawasili hapa na wametoka bungeni kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya bunge. Misso, mambo vipi?
Bwana ni aje? Unyama sana.
Tuko vizuri.
Sana tu.
Mara yako ngapi kuingia bungeni?
Hii ni mara yangu ya kwanza hii.
Mara ya kwanza. Ipi experience humo ndani, muonaje watu wanavyojadili budget na nini?
Yeah, sure. Ni kitu kikubwa, alafu nimejifunza vitu vingi na lakini pia kuna kitu tumegain binafsi yenyewe tumefurahi sana. Yeah.
Dodoma ni mara yako ngapi kuja kufanya show?
Dodoma ni mara yangu ya pili. Yeah.
Okay.
Ile na ndio itakuwa bonge moja la show kubwa sana kwa sababu hata preparation zake za kutosha, vibe kama zote nini, naona itakuwa show moja unyama sana.
Sawa.
Yeah.
Jumamosi Royal Village Choma Day.
Yeah.
Hebu niambie umejiandaje?
Ambayo tumejiandaa vya kutosha na ni wapange tu wanaitwa Dodoma. Jeshi kama mnavyoliona na hatujawahi kufeli. Tumetoka Dar, tena tumekuja mapema, tunasoma kabisa ramani, yani survey sisi wenyewe tusha survey mazingira nini. Kwa make sure Mei 25 kiwanja ni kimoja tu. Leo Village sogea usiku wa Choma Day hatupoi. Make sure saa 4 saa 5 night ushatokea na tukio tunakiwasha mpaka asubuhi. Wanitu sana naitwa Dodoma. Bwana hisi ya kukosa. Kwa mwanangu itakuwa unyama sana mzee wangu.
Hivi Misso, wazee wa makoti ndio iconic yako wewe inakutambulisha.
Sure. Yeah. Cha kumalizia bwana, make sure watoto wa chuo bumu limetema, msikose. Sababu wananicheki sana, unajua mimi katika most of the mashabiki ambao ninao wengi, fans wengi ni watoto wa chuo na nifuatilia sana, wanaitwa wa chuo. Kwa hiyo issue wahakikishe wasikose, tuje tu enjoy life. Yeah.